wa huwa qadirun ala i'damiha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waalikwa wote kuanzia meza kuu mliohudhuria hapa, lakini pia wazazi na walimu, watoto zetu, kwa wote kwa ujumla, utaratibu naomba uzingatiwe, maana muda tuliokuwa nao ni muda wa shangwe kwa wazazi juu ya watoto wao. Mimi naomba niseme haya machache kidogo tu mnisikilize. Naitwa Ibrahim Taha Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation, lakini pia ni shekhe na ni imamu mkuu wa Masjid Haq. Nimemwakilisha mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation Arif Mbarak Nahdi, ambaye ndiye mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo. Pengine imempendeza kuniambia mimi nije kumwakilisha kwa sababu ndiyo mtendaji wake mkuu, kwamba baada yake yeye ndo nafuata mimi. Hii ni ishara ya kuwa mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation katika moja ya shule ambaye anaipenda miongoni mwa shule zetu za taasisi, basi Mafia Iman ni moja ya shule pendwa kwa upande wake akiwa kiongozi wa taasisi ya The Islamic Foundation. Lakini ni shule ambayo huwa tuna fahari nayo sana, na leo kwa kile ambacho fahari tulionayo haijatupu, kwa maana na lugha nyingine, hii ni shule ambayo nzuri, wanafunzi wazuri, wana uchangamfu, kuchangamka bila woga. Na hizi ndizo sifa za mwanafunzi kuchukua yale ambayo kafunzwa na mwalimu wake. Kwa ajili hii tunakushukuruni sana, na mfahamu kuwa alohudhuria ndio huyo huyo mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation. Ndugu The Foundation kubwa, lakini sipo katika kutaja historia, bali namna tulivyoanza sasa hivi tulipofikia, kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sehemu hii tukufu tuliokuwa nayo ya Mafia, ngazi zake zote na ofisi zote. Lakini pia shukuru viongozi hii Iman, maana leo tulivyoona hapa ni ishara inaonyesha ya kuwa shule yetu ya Mafia Iman inatekeleza taratibu za taasisi ya The Islamic Foundation, lakini vile vile mbali wa dini ikiwemo na viongozi wa kada mbalimbali. Kwa hiyo hili sisi limetufurahisha sana kama taasisi ya The Islamic Foundation, tena sana serikali. Lakini pia tunawashukuru walimu kwa kazi bora ambayo mmekuwa mkiifanya Na ni kazi ambayo imeonyesha matunda ya wazi wazi, maana kile walichokionyesha wanafunzi hichi sio kukaririshwa, maana ingelikuwa kukaririshwa lazima wangeonyesha kuwa wana kushindwa kwa baadhi ya mambo, lakini hii ni dalili nzuri nzuri mno. Pia tunawashukuru kamati ya wazazi ya shule, ishara pia ya kazi nzuri ambayo mnaifanya. Hawezi kufikia isipokuwa kutokana na ushauri mzuri na kazi nzuri ambayo ninyi mmekuwa mkiifanya. Wazazi, tunatoa shukrani zetu dhati sana kama taasisi kuivoti na kuikubali Mafia Iman kuwa ndio pendwa. Wingi na umati ambao tumeushuhudia hapa pia ni alama ya kuwa hii ni shule mnayoipenda. Bila shaka napenda kukwambieni kuwa fikra zenu, pesa zenu, watoto mmezipeleka sehemu hii, sehemu ambayo itakuja kuwa kumbukumbu yako wewe mzazi leo hapa duniani na kesho akhera. Maana ni mtoto umempeleka ambako anaandaliwa kuyajua mambo ya dunia na mambo ya akhera. Na ninyi mnafahamu Uislamu wetu unaamini ya insani ila mwenye kulipwa juu ya matendo yake ya kifa isipokuwa ni yale ambayo yeye kayachuma. Ulama tafsir, watu wa tafsiri, wanachuoni wa tafsiri wanasema mtoto wako ambaye unamwandaa vizuri, hili nalo ni chumo lako, akikuombea dua itakupata. Kwa maana akikuombea mazuri wewe umekufa, mazuri yale yanakuja kwako ewe mzazi. Na hivi ndivyo ambavyo Uislamu unatufunza kuwa siku ya Kiyama mzazi au baba mama anaweza akastaajabu katika baadhi ya matendo yanamwashiria anaingia peponi, na atasema min aina hadha, haya yanatoka wapi? Lakini anaambiwa hadha biistighfari waladika lak, haya ni yale ambayo mtoto wako alikuwa anakuombea. Mtoto gani? Ni mtoto mwema. Mtoto mwovu dua haikubaliki. Mtoto mwovu dua hai. Allah wasallam anasema dua mwema ambaye anamwombea mzazi wake. Ndugu zangu wazazi, tuelewe ya kuwa zama tulizokuwa nazo, subhanallah, wewe sasa hivi piga picha maisha yako ulivyoishi kipindi ndio darasa la kwanza unaingia na mpaka umaliza na rafiki zako na mpaka umri sasa hivi uliokuwa nao, yapi umeyapitia ya ajabu mangapi, mabadiliko ya maisha mangapi. Lakini sasa muonee huruma mtoto wako. Je, kizazi hichi cha sasa hivi ndio kwanza mtoto anamaliza shule darasa la saba, unamwonea huruma, bado si vile kama wewe, lakini anaenda katika maadili ambayo ni mazito mno. Hali imechafuka, hali ya maadili sio nzuri. Bila shaka wazazi inahitajika tubadilike, sisi wenyewe tubadilike. Kama hutaki kubadilika, kama utakuwa unacheza mziki na mtoto wako anakuona, basi elewa ya kwamba wewe ndio tayari umeshakuwa mkubwa. Je, hakaka toto kako kadogo haka sasa hivi na ulimwengu wenyewe ulivyo sasa hivi, unakaachia hazina gani? Kama utakuwa unatembea uchi na mtoto wako anakuona, elewa ya kwamba huyu mtoto mdogo unamwachia hazina gani? Wazazi, wallahi kama hamiamini haya wakati mnao ushahidi kwenye mitandao yenu, mwisho na kuombeni sana watoto zenu kama mlivyoombwa na board, Kwamba muwarudishe katika shule yetu ya Mafia Secondary School, muwarudishe kwa sababu waendelee kupata maadili mazuri. Mwanzo tulikuwa tunasema watoto waleteni Morogoro, kulikuwepo na shule kipindi hicho Darul Arqam, Iman Secondary, lakini sasa hivi kuna Forest Hill. Lakini kwa leo tunapigia debe muwarudishe hapa hapa ili waendelee kupata maadili mema na wawe ni watoto wazuri ambao baadaye waje kuwa ni wenye kukuombeeni kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waoneeni sana huruma, na ninaomba mtoke na ujumbe wa kuwa mtoto wako mchunge kadri uwezavyo. Mtoto wako mchunge kadri uwezavyo. Wallahi ukifanya hivyo utakuwa umemwachia hazina iliyokuwa nzuri kabisa. Mwisho, naomba nitoe nasaha zangu kwa walimu na mkurugenzi wetu wa Mafia. Walimu, nyinyi hii ni kazi ambayo ni bora kwenu. Nyinyi ambao ndio mmetufundisha ustaarabu, nyinyi ndio ambao mmetufundisha kuandika, nyinyi ndio ambao mmetufundisha kuongea. Hii elimu kwenu leo inawezekana mwalimu anafundisha English au mathematics, lakini kama utafundisha kwa ajili ya Allah unapata kidogo, unapata posho yako, lakini kama utafundisha kwa ajili ya Allah, basi elewa akaunti yako ya kheri inaendelea kujaa, kwa sababu ndivyo Uislamu unavyotuelekeza sisi. Uislamu, elimu ya yote ambayo itakuwa ina manufaa na mtu anawaelekeza watu na wananufaika nayo, mtu huyu anapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemei elimu ya dini. Je, sasa elimu ya dini, je, walimu wanayofundisha dini, maana yake kheri zaidi na zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamuru masahaba wasome lugha za watu wengine ili waweze kufundisha na kuufikisha huu Uislamu. Kwa mkurugenzi wetu wa Mafia Bwana Silima, ambaye kwangu yeye atakuwa ni mkurugenzi wangu, na kuhusia jitahidi kuvumilia changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea, lakini wewe ndo unakuwa kama mlezi na unaangaliwa. Hivyo jitahidi kila maamuzi yako mtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua ushauri kamati ya wazazi, bodi ya shule, walimu. Usidharau ushauri, hakikisha unachukua ushauri kwa tume mbalimbali za serikali, lakini miongoni mwao sehemu ambazo zinahusika na shule za msingi, shule za sekondari. Kwa maadili mema tutafika. Kwa hiyo nakuhusia sana, jitahidi kushikamana juu ya hilo. Wote mliohudhuria hapa, taasisi yenu pendwa ya The Islamic Foundation inakushukuru sana kuwa bega kwa bega na yenyewe, lakini kwa umuhimu mzito, tupo mchakato wa katika kampeni ambazo zitatupatia viongozi ambao bora na ndio viongozi ambao watakuwa wana uweledi na nchi yetu ya Tanzania na mapenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo nakuhusieni kwamba muhakikishe mnadumisha amani ya nchi hii na muhakikishe ya kuwa mnaipenda nchi yenu na kuijali na kuienzi, pamoja na kuwapuuza wote ambao wana viashiria vya kutaka Tanzania yetu ingie kwenye migogoro na ingie katika marumbano au katika vurugu ya amani yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu hii iwe na amani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe utulivu tuliokuwa nao, upendo na kila kheri, na ajalie utulivu mpaka tumalize mchakato huu wa kuanzia kampeni mpaka chaguzi za nchi yetu ya Tanzania. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.